Kwenda hospitali leo, kwani tu niombee watu, na mimi na ndugu yangu pale muone naye muombee. Nikakuta baba mmoja anataka kukata roho saa 1 asubuhi, anataka kukata roho. Kitanda chake kiko karibu na kitanda cha mgonjwa wangu niliyekuwa namwendea. Anahangaika, anawaambia vijana wake, nishike hapa, nikandamize, kandamiza, anamkandamiza. Oh. Anageuka tena anamwambia mwingine, upo? Naona kama mwisho wangu umefika. Nilipoona ile hali, kabla mengine hajaendea, daktari hajasogea pale, nikamwita kijana wake, nikagundua wale wote ni familia yake. Nikamwambia, mnaniruhusu nimuombee? Sikuwa nimevaa kitumishi, nimevaa kawaida. Nikamwambia, mnaniruhusu nimuombee? Akasema, wewe muombe tu. Na mimi nikashika pale pale. Unajua shetani huwa anabana pale pale mtu anapolalamika. Kama ni hapa, ni hapa panauma, ndipo alipo. Shetani ndipo alipo hapo. Ndio maana watu zamani walianza kufanya kama comedy kwa watumishi wa Mungu kwamba shika panapouma nikuombee. Wakaanza kufanya kama kwamba mtumishi weka mkono panapouma. Sasa ni kweli kabisa, shetani pale unaposikia shida ndipo alipo. Kama ni miguuni ndimo alimo. Ndio maana sehemu ambapo hayupo iko vizuri. Wapi panauma? Hapa, hapa kiuno chote, hapa ndipo hapo alipo. Kama ni tumboni ndio hapo hapo. Ndio maana saa nyingine wakiomba watu, omba omba kwa jina la Yesu, unasikia anatoka, anahama. Shetani ana uwezo wa kukamata mwili wote. Ndio maana ili wakamate mwili wote lazima wawe ni mashetani wengi wagawane mwili huo. Na hata wakiugawana bado kuna maeneo mengine watu yaweza, kama vile macho, masikio, kuna vitu vitabaki bado vinakusaidia. Kwa nini? Wamekabidhiwa kushika kaeneo fulani ndani ya mwili. Ndio maana unaweza kusikia mtu analalamika, yani tumbo limebana eneo hili tu, yani likibana hivyo, wanajua akibana pale, akikaa pale, mwili wote unahangaika, mwili wote unateseka, unapoteza matumaini. Muamini Mungu kwa jina la Yesu. Iko saa utaona ushindi kwa damu ya Yesu. Kama unampenda Yesu sema amina.
Amina.
Sema tena amina. Sasa nikaweka mkono pale pale kifuani, nikaanza kuomba katika jina la Yesu. Nafunga roho ya mauti kwa jina la Yesu, funga roho ya mauti kwa jina la Yesu, funga. Akaanza kuhangaika. Kijana wake mmoja akaanza kuona kama wasiwasi. Mtumishi, labda ndio na nani? Nikamwambia pisha, nikamwambia nipishe. Pisha hapo. Unajua kuna saa ukishika jambo hata kama yule mtu sio ndugu yako, wivu wa Bwana kutafuna.
Amen.
Nikaanza kusikia sasa hii ni mali ya Bwana, haiwezi kuondoka kizembe namna hii. Hapana, Mungu amenileta ili niondoe baba anakufa mbele yangu. Hapana, nikakataa, nikasimama, nikamwambia nipisheni. Kaa pembeni.
Amina.
Wakakaa pembeni. Haleluya, haleluya.
Amina.
Nikaanza kuomba naye. Omba naye, omba naye, omba naye. Kumbe mapepo. Usione watu ni wagonjwa, mapepo. Sasa baadaye naendelea kuomba, shetani alivyo ajabu, akaanza kutupa miguu, tupa miguu. Wale wakaise, akasogea sasa, wananisogelea mimi. Mtumishi, huyu anafariki. Nikamwambia, wewe nyie tulieni, niachieni bwana. Nyie kaa kule. Anatupa miguu, mimi nimeshaona ni mapepo. Anaanza kufanya hivi macho ili niogope. Siogopi mimi, najua mapepo tabia zake. Anafanya hivi macho namna hii, anafanya baadaye, eti sasa anaanza kurupuka. Ndio daktari anakuja na kipimo cha pressure. Eti nitoke apime pressure. Wewe. Nikamwambia Yesu, namfunga daktari anzie safu ile.
Amina.
Mimi nimalizane na huyu.
Amen.
Nikakazana, nikamshika vizuri kwenye kitovu. Nikasema nakata vitovu vya kishetani vinavyolisha mauti ndani yako kwa jina la Yesu. Akaamka, akanikaba sasa. Shehe, alikuwa anataka kufa. Ikabidi waje, ana nguvu za ajabu. Ikabidi waje, nikaanza kukemea, toka toka toka. Sasa anasemaje? Anasemaje? Lazima tumuue. Lazima tumuue. Nikamwambia mmeona? Sasa tumesema kwa hiyo siku zote nne tuko hospitali humu, kumbe ni mapepo. Nikamwambia mapepo. Hali wakimpa tu chakula mna anakula kidogo, hataki, anasukuma vyakula. Ukiona mgonjwa anapewa anasukuma hivi. Kuna anayekataa asisikie hamu ya kula, ila aliyefungwa na mapepo anasukuma hivi, sitaki vyakula vyenu, sitaki. Kumbe sio yeye mgonjwa, sio yeye. Kuna kingine ndani yake kinafanya watu wawe na hasira wakatae kumhudumia. Alikuwa anasukuma. Baada ya maombi yale tukambana, tukaomba, tukaomba, baadaye akafunguliwa. Unajua kilichotokea? Kila mtu ananiita mchungaji, njoo na hapa. Mchungaji, njoo na hapa.
Amen.
Mchungaji.